Karibishe tena kwa kusema subscribe na turn on notification ili usipitwe na stori zetu mbalimbali ambazo zina trendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii tunakujuza hapa. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na mtoto wa kiume wa msanii wa Bongo Movie ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana bila skendo zozote chafu, nikimzungumzia Monalisa. Monalisa ni moja na miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kwenye tasnia hii ya Bongo Movie kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini ni tofauti na wasanii wengine wa Bongo Movie, hususan wasanii wa kike ambao wamepitia maisha ya skendo nyingi sana chafu, wakiwepo wakina Wema Sepetu, wakina Jacqueline Wolper. Sasa hivi tunamzungumzia pia Kajala wa Masanja. Ni miongoni mwa wasanii wakongwe sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini kwa upande wa Monalisa amekuwa ni msanii ambaye amestick pale ambapo alipo, amejijengea heshima, amekuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi, hana skendo chafu chafu, vitu vingi sana amekuwa akivihendo properly, yani amekuwa akitulia sana. Kwa hiyo amejijengea heshima kipekee kutokana na jinsi ambavyo anaya drive maisha yake, au sio? Na kilichokuja kuwashangaza wengi bwana ni hiki cha mtoto wake, nikimzungumzia mtoto wake huyu mkubwa wa kiume ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story aliweza kujitangaza kuwa yeye ni moja kati ya watu no, ilikuwa ni upande wa bio pale Instagram ambapo watu wanaweka details zao kwamba mimi ni fulani fulani, maybe najihusisha na kitu fulani, wanaweka taarifa zao. Kwa hiyo dogo pale yeye kitu ambacho amekiandika kwenye biography yake aliweza kuongezea kitu kwamba I am a guy and I'm proud, kwamba yeye ni shoga, yani mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini anajifeel proud kuwa mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga. Ni story ambayo imetrend sana, story ambayo imekwenda viral sana, watu wakihoji na wengi walikuwa wakisubiria kuona Monalisa atazungumza kitu gani. Sasa wengi walipitia kwenye posti ambazo Monalisa ameziposti siku za hivi karibuni na wakawa wanahoji kwamba hivi hiki ambacho amekiandika mwanao kina ukweli, yani kwamba alichokiandika mtoto wake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye biography kwamba yeye ni shoga na anajifeel proud kuwa shoga, kina ukweli ndani yake. So zilikuwa ni comment ambazo Monalisa alikuwa anazisoma tu, maybe alikuwa anaziona lakini hakuamua kuzungumza kitu. Lakini sasa hatimaye Monalisa ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na hicho ambacho kina sambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mwanae kujiaddress kwamba yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani shoga, na anajifeel proud kuwa mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Unajua alichokifanya Monalisa, yeye ameposti tu maneno haya ambayo yanalenga hiki ambacho kinazungumziwa kuhusiana na mwanae. Ameandika kwamba unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo wa makusudi, ichukue kama mkopo, maana itarudi kwako na riba kamili. Hiki ndicho ambacho amekiposti Monalisa kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kuhusiana na mtoto wake. Anasema kwamba unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo wa makusudi, hili ni jibu tosha kwamba hicho ambacho kinazungumziwa ni jambo la uongo tena wa makusudi. Na amesema kabisa kwamba inatakiwa ichukuliwe kama mkopo, maana itarudi kwako na riba kamili. Sasa bwana wananzengo, comment nyingi sana zimedropishwa hapa kwa Monalisa. Umeona huyu wa kwanza anaitwa 40948 Frida, yeye anasema asante sana mdogo wangu, na riba yake inakuwa na penalty. Huyu mwingine anasema fakti, kuna kitu kinaitwa karma. Huyu mwingine anasema sasa kwani si ndio tumemsema au kajisema mwenyewe? Huyu anasema kwani sisi ndio tumemsema au mtoto yeye mwenyewe ndio kajisema? Huyu mwingine anasema kabisa, my dear, shame on her or him. Jamani, ifike pahala muwe na hekima na watoto wa watu. Una uhakika na ulichokiona? Okay, umekiona, ulikitafutia upembuzi kwanza, na wewe ni mzazi pia, niko hapa, una watoto pia watakuja kupitia hayo ambayo unayafanya kwa mzazi wa watoto wengine. Huyu mwingine anasema wengi wanaoandika comment za hovyo humu ni wanawake, Mwenyezi Mungu atawalipa matunda ya matumbo yenu. Akamalizia kwa kaimoja ya kumwaga machozi. Huyu mwingine anaitwa Jojo Patrick, yeye akasema sasa kwani ile akaunti ni ya nani? Press conference ni muhimu, kwamba ile akaunti ni ya nani anahoji. Anasema hapa press conference ni muhimu, inabidi ajitokeze, aite waandishi wa habari azungumze ni nini ambacho kinaendelea. Huyu mwingine anasema na siku hizi dunia ni ya sambusa chapu, tunakutana kwenye kona, hakuna mzunguko sana. Huyu mwingine anasema ni sahihi kabisa, yani Monalisa umeongea ukweli. Huyu mwingine anasema well said dear. Huyu mwingine anasema watajua hawajui, kabla ya kaburi lazima ulipe kwanza ya duniani. Huyu mwingine anasema lakini sikasema yupo proud jamani, sasa nyie mnatoleana mapanga ya nini? Huyu anasema kama mtoto mwenyewe kasema yupo proud na anaenjoy kuwa kwenye mahusiano ya jinsia moja, nyie mnatoleana mapanga ya nini? Huyu mwingine anasema upo sahihi. Huyu mwingine anasema hebu kwenda huko. Huyu mwingine anasema tatizo msipodanganywa hamuelewi. Huyu mwingine anasema kwani kimetokea nini jamani, tujiuzane basi. Huyu mwingine anasema kwani alichokifanya kimkute kitu. Huyu mwingine anasema ndio maisha yalivyo, ukitenda subiri malipo. Kweli uliwahi rusha jiwe likagoma kushuka? Hapana, huwa linashuka tu. Huyu mwingine anasema sahihi kabisa, malipo ni hapa hapa duniani. Huyu mwingine anasema ukipanda mbegu moja ya mahindi utavuna mahindi 10. Huyu mwingine anasema mtoto alitereza sio yeye. Huyu mwingine anasema true love. Huyu mwingine anasema I say, ni kweli kabisa, hasa sisi wanaume huwa tunawadanganya sana wadada zen, tunawaacha na watoto, ni jambo baya sana. Unajua katika huu upande wa comment, so wote ambao wataungana na kile ambacho umekiongea. Kuna wengine ambao watakwenda negative, wengine wataongezea negativity zaidi, ndio wabongo, kila mmoja na lake. Lakini kuna huyu akasema sister you shouldn't even kuwajibu, hawastahili. Akaweka na kiemoji cha kulia kwamba Monalisa hakustahili hata kuwajibu kabisa, yani ni beta kwamba angenyamaza kimya. Huyu mwingine anasema alafu siku hizi wanamchokoza sana Sonia. Aliporudi kutoka chuo kwa ajili ya vita walimsema, wakaona hilo limepita, wakaanza mama mtu kadhaa na Dr. Mwaka, wakaona haijanoga sana, wakalishupalia hili. Monalisa, mwachie Mungu ukiwa kama mzazi, neno lile ni zito kulisikia, kuliona, yani hata kuliwaza ni hatari. Mwisho wa yote mwachie Mungu tu. Pole sana dada yangu. Huyu anasema mambo yamekuwa mengi sana Monalisa ambayo anayapitia. Ni kweli, juzi juzi tu kuna story ilikuwepo kwamba Dr. Mwaka amezaa na mama yake na Monalisa. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo amekuwa akiandamwa sana na hizi story za mitandaoni, lakini jambo la mtoto kuwa shoga ni kitu ambacho sio kizuri, kimewakela watu wengi sana. Najua hata familia pia imekwazika na taarifa hizi ambazo zimesambaa sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye kama mama kaumia, lakini pia kazungumza ya kwake, wananzengo pia wamezungumza ya kwao, na amesema kwamba unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo wa makusudi, kwamba sio ukweli, ni uongo ambao watu wanaotengeneza tu, ichukue kama mkopo. Kwa hiyo kwake anaichukulia kama mkopo, itarudi kwako na riba kamili. Kwa hiyo ameichukulia hivyo. Niliache kwako na utuachie maoni yako kwa hiki ambacho ameki address Monalisa kwa mara ya kwanza baada ya story kuwa nyingi kwamba mwanae ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga. Drop your comment na nikusihi tu kwa story nyingi, hakikisha kwamba unajiunga nasi ili usipitwe na maudambu udambu na mastori yote ambayo yamekuwa yakitrendi kunako social net.